Kwa wewe ambaye ndio kwanza umewasha runinga yako, kipindi ni Minibuzz na tunajadili mada mbili, lakini tunaenda kuanza mada ya kwanza sasa hivi ambayo inasema, je, tunajali bei au ubora wa bidhaa wakati tunafanya manunuzi? Najua kila mmoja wetu hapo ameshawahi kununua chochote, yani katika maisha na kwa siku lazima mtu anunue kitu Masai.
Sana kama huyo hapo, unaona ile kitu ambayo inakamata pale. Sijui ile, sijui nini ile.
Lakini je,
Ah, ndio nesajua hata nitamwambia tu baadaye.
kwa hiyo tunajali ubora au bei wakati tunafanya manunuzi?
Eh, kabla ya kusema nipunguzie.
Hapo kila mtu anawaza. Kila mtu anawaza vitu ambavyo amevinunua.
Namna
Sasa labda tuulizane, kuna kitu gani ambacho kwako wewe ni cha muhimu sana ambacho unajua hiki lazima ninunue?
kitu gani shosti? Tuambie.
Chakula, baba, nguo. Maanake huwezi kutembea wazi.
Tembea hivi watasema mnyama toleo mpya.
Au jamani, ilikuwa zamani sana na tunaona kwenye historia, mama,
Mi nafikiri chakula.
chakula.
Alafu vitu vingine vya ziada anacho ni muhimu kama simu, kwa sababu inaweza kukufanya kwamba mambo yako yaende rahisi katika kula, katika kuvaa, na inaweza kuchangia kupata hivyo vitu.
Kwa hiyo simu tumeingiza kwenye
Ulazima.
Lazima kwa matumizi ya lazima.
haya, tutajua mambo mengi leo.
Wamasai wanasema Wamasai wanasema kumtafuta mtu manual, yani kwa mguu hivi.
Wamasai mmeendelea.
Kimasai.
Kama Umasai ni kutafuta mtu manual, haya sawa, tukaangalie maelezo kuhusiana na manunuzi ya bidhaa kwa kuzingatia bei pamoja na kuzingatia ubora wa bidhaa hiyo.
Manual. Ubora.
Kuna watu wa tabaka aina mbili, wengine wanafuata ubora wa kitu na wengine wanaangalia katika maslahi ya bei.
Wengine wananunua kutokana na maslahi ya bei, wengine wanafuata ubora.
Ni asilimia kubwa ambao wanaangalia maslahi ya bei kuliko ubora wa kitu.
Kwa mfano, unaweza labda ukamshauri mteja aweze kununua labda weaving, ambayo weaving nyingine inauzwa 15,000, nyingine inauzwa 30,000, lakini ukamshauri ukamwambia hii ina ubora fulani. Mwingine anafuata ubora wa kitu, mwingine anafuata masilahi kulingana na uwezo wake.
Kwa mfano kuna weaving hapa, hii hapa imetoka nje, inauzwa shilingi 60,000, na kuna weaving fulani hii hapa, hii ni weaving ya ndani ambayo inauzwa shilingi 20,000.
Katika watu watano, wateja watano, wanaofuata ubora ni wawili.
Kwa sababu ukianza kuiangalia hii weaving inayotoka nje, kwanza ina ubora, pili ni ya kudumu, tofauti na hii hapa. Kwanza hata ukiangalia utagundua tofauti zake. Huwa siku zote sasa akiangalia ubora wa kitu, kwa wale ambao wanapenda vitu bora, inabidi achukue yenye ubora.
Kwa mfano, ukileta bidhaa original, wanaochukua wateja ni wachache, lakini ukileta bidhaa feki wanaochukua ni wengi. Kwa hiyo bado ina cost wewe mtu wa dukani, ina cost sana. Kwa hiyo hapo ni changamoto tu ya kuwashauri wateja kwamba kitu hiki ni kizuri, kitu hiki si kizuri sana, kwa sababu kitu hiki utatumia kwa muda wa siku 3, lakini kitu hiki utatumia kwa muda wa siku 5.
Haya, wewe mwenzangu tuambie, wewe unaangalia ubora wa bidhaa ama unaangalia bei kidogo ili na vichenji vibaki?
Sema tu. Usifiche kitu, sema.
Jamani, tuwe wa kweli. Kama nilivyosema mara kwanza, kila mtu kashafanya manunuzi. Yaani kwa chochote, kwanza hapo chochote ulichovaa manake umenunua.
Tena sana tu.
Yaani lazima kuna kitu umenunua, na leo lazima unakwenda kufanya manunuzi sehemu yoyote.
Hapo ana change yake mfukoni.
Tuongee ukweli. Wewe unafanya manunuzi kwa kuzingatia ubora wa kitu au unakwenda unauliza bei? Na kuna tabia ile ya watu wanaenda maduka mawili matatu, yaani unapimisha.
Hiyo hapa inauzwa pale shilingi ngapi? Kwa nini pale anauza bei?
Anamwambia na mwenzake, wewe pale unauza bei kidogo chini. Yaani hivyo. Tunaangalia ubora ama tunaangalia bei?
Bei.
Nikienda dukani kununua kitu, naangalia ubora.
Yaani ubora unaangaliaje?
Naangalia kitu ambacho kiko bora zaidi, siangalii kitu bei rahisi.
Na uangalie bei rahisi. Kwa mfano mama, wewe umevaa kanga, maanake huwa unafanya manunuzi ya kanga. Kuna kanga mbili umeziona pale, bei tofauti.
Zinafanana re.
Ndiyo.
Unajuaje hii bora hii sio bora?
Sinaangalia material tu.
Unaweza ukawa kweli unahitaji nguo yenye ubora zaidi, lakini ukakuta inauzwa bei ghali, lakini wewe ukawa hauna Uwezo wa kulipa ile pesa. Kwa hiyo automatically lazima utaenda kuangalia nguo ambayo kidogo inaendana na kiasi cha pesa ulichonacho, ili mradi upate kufanya nini, upate kuvaa.
Kwa hiyo unaangalia bei.
Eti na
Jamani, si ndio maana yake? Eti mama kule.
Yeye kajivuna anapofikia. Huwezi kulazimisha kuna kiunoni kati mkono ufiki.
Anajikuna pale
Lakini unatakiwa uangalie, unaangalia maslahi ya mfuko wako.
Lakini mara nyingi watu wengi ni hamna mtu asiyependa kitu ambacho ni bora.
Unaweza ukachukua mti.
Sema ndo hivyo.
Kwa mkono ufiki unachukua mti.
Nachukua mtu anachokonoa.
Uwezo wa
Hata utajitoa nini?
Eti mama unaangalia ubora una
Watanzania wengi tunaangalia unafuu wa hela wa bei,
Kwa sababu huwezi ukaenda labda dukani na shilingi 20,000 ukanunua kitu cha shilingi 19,000 ukabakiwa na shilingi 1,000, kitu ambacho hakiwezekani.
Hata karanga ukuli
Hata karanga usile bana, kweli haiwezekani. Kwa hiyo tafuta angalau kile cha 15, angalau utabaki na shilingi 5,000 kwa ajili ya mambo mengine.
Ndio maana narudi pale pale kusema kwamba unaangalia bei kutokana na una pesa. Ukiwa na pesa uangalii bei, unauliza bei gani, unanunua na kuondoka. Lakini kuuliza bei tayari una hela.
Mimi ni fundi umeme, umeona? Unaweza kutoka na mtu ukaenda naye mpaka dukani kwa vifaa na ukamshauri kwa bwana, hapa kuna kifaa cha bei hii na hapa kuna kifaa cha bei hii. Je, wewe unapenda kuchukua kipi? Utakuta mtu anachukua cha bei rahisi, anakwambia funga, kikiisha tutafungua, lakini kwa sababu kitakaa kwa muda mrefu au labda miezi 5, 6 hata mwaka, tutafungua, tutafunga kingine.
Mfano aliotoa huo ni mzuri, kwa sababu huwezi ukafunga kitu kibovu cha umeme ukiwa unajua madhara yake na kugharimu familia na nyumba juu, ikiwa kabisa umesha, kwa sababu tunajua kwamba vifaa vingi vya umeme vibovu vina madhara makubwa, vinaweza kugharimu maisha ya familia na wewe mwenyewe.
Na hivyo ni ndio.
Sasa sidhani kama wewe unaambiwa na fundi hiki kibovu na unaelewa kabisa madhara yake, sio kuisha. Maana kifaa cha umeme madhara yake sio kuisha, madhara yake ni makubwa kuliko kuisha.
Ndio Farida hapa ilisema unavuruka madhara, unapata madhara ya
Sasa bora ukishaona kwamba mwelewa wa vile vitu ameshakwambia hiki sicho, bora urudi ujipange. Kukosa leo sio kukosa kila siku, unaweza ukapata kesho ukapata kitu original ambao kabisa kinaweza kukusaidia, kwa sababu jua walio wengi tunanunua vitu vibovu kwa kutokuvijua, bila kujali bei wala nini. Vitu vingine sio lazima uwe navyo. Kama unaona mimi kwa mfano sina uwezo wa gari, sasa na haja kwenda kuuliza gari au nipate gari. Ukiona huna huna, unaona vingine unakimbia mbio zinakushinda kufikia, bora usubirie utakapopata ununue kitu original.
Mwingine ananunua hiyo
Wengi hatufahamu kitu ambacho ni bora na kisichokuwa bora. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukanunua kitu ambacho ni feki na bei ikawa ni ya juu.
kweli.
Kwa sababu Watanzania wengi au hapa mjini tumeshazoea mchezo wa kuchomekeana.
Ni kumbe
Umemsikia baba anachosema?
Unaona?
Ehe, malizia.
Kwa sababu unaweza ukaenda Kariakoo ukanunua simu ya shilingi 70,000, alafu ile simu ikawa sio bora. Ukaja Gongo la Mboto ukapata simu ile ile kwa shilingi 25,000, ikawa ni bora, ukaitumia hata miaka miwili mitatu. Kwa hiyo wengi hatufahamu kitu bora ni kipi na ambacho sio bora ni kipi.
Sasa jamani, tunafanya nini au nini kifanyike ili tuweze kufahamu kwamba sasa hiki ni bora, hiki sio bora?
Kama unaenda rafiki yako unamuuliza. Mfano mimi kuna siku nilienda kununua simu. Kwa hiyo nikaenda Kariakoo mtaa Kongo ile. Nilienda na rafiki yangu. Nikamuuliza hii ndo simu yenyewe lakini akaniambia ninavyoona hii na ile nyingine tofauti. Nikamwambia basi twende Mlimani City maana kule ndo paamini sana. Kule naamini hata nikinunua simu itakuwa ni original. Kwa hiyo nikaacha nilipoangalia ile simu na ambayo nilienda kununua Mlimani City ilikuwa tofauti.
Sasa kama ndio huna rafiki mwenzangu na mimi umeenda mwenyewe Mpuyanga.
Kama naye kama rafiki yenyewe ni kama mimi unaniuliza hiyo na bado
Sasa mimi nachokiona kuhusu hao wanaekuwa kwenye viwango bora ambao wako labda kwenye upande wa serikali, kwa sababu wao ndo wanakagua vile vitu, wangeturahisishia, kwa sababu sio kila mtu ajue, sio kila mtu ana mtu wa kuuliza. Waweke nembo kama wanavyoweka nembo ya ubora wa vitu vingine, tujue kabisa hiki ambacho hakina nembo, na maana hawajakagua wao.
Yes.
Kila ambacho wamekagua wao waweke nembo tujue. Haina haja ya kusema kwamba uulize wakati serikali inayotusaidia ipo na ina uwezo wa kufanya hivyo vitu.
basi mpaka utafute marafiki.
Kwa sababu bakula wenyewe unakuta kabisa wanaweka nembo expire date nini. Kwa nini wanaweka? Na maana kwamba vile vimeshakaguliwa, ipo na nembo kabisa, unajua kabisa hivi vitu, na maana wale wanakagua ubora wa vitu tayari wameshakagua, wanaweka nembo. Na hivyo vitu vingine ambavyo hawajaweka wafanye hivyo.
kwa sababu vitu feki vinavyokuja wale wakaguaji si ndio wanakagua na wanavijua.
Kwa nini wasivizuie?
Eh.
Lakini wanaruhusu, vinakuja kama hivyo, watu tunanunua tunapata siku mbili tatu zimekufa.
Mbona dada?
Mi nadhani tujitahidi kununua bidhaa ambazo ni bora. Tusipende kununua bidhaa ambazo zina ni fake lakini zina bei ndogo, kwa sababu mwisho wa siku utapata madhara makubwa ambayo yatakugharimu, pengine uende ukajitibisha kwa gharama kubwa zaidi. Kwa hiyo ni bora kununua bidhaa ambazo ni bora, tujitahidi hivyo hivyo.
Lazima tujitahidi kwa kweli.
Ndio.
Ni kwamba yani kitu ambacho hakina ubora ama niseme rahisi ni gharama. Watu wameelezea jinsi gani ambavyo unaweza ukaathirika na kuingia kwenye gharama kubwa baada ya kununua kitu ambacho sio halisi, maanake kinaweza kikakudhuru matokeo yake lazima yani unaingia gharama za kwenda kujitibia, aidha udhurike na vitu kama hivyo. Lakini pia Masai
Ndio, hata gari ukisema uchukue bei rahisi, unaweza ukaenda ukafa ukakufa na mawazo, unasimama unaegamia ukuta hivi. Simu imejaa majina ya fundi, fundi Charles, fundi Paradiso, fundi Arusha, fundi wapi. Kila kutazama hivi. Tupa hoja yako hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook hapo. Kama na wewe uneuziwa kitu kwa kukomezwa ama unapenda mwenyewe kununua kitu rahisi alafu ikaenda ikakusumbua, tupa maneno hapo.
na wasitudanganye.
Usiseme urongo, ukitanganya tu ngarajo tutajua.